Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Haleluya mkutano. Bwana Yesu asifiwe. Asante sana, nakwenda kushukuru uongozi wa kanisa kwa kunipatia nafasi kwa siku ya leo kunikaribisha kwenye madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Pia nakwenda kumshukuru Mungu kunipatia fursa na kibali kwa siku ya leo kwa kusimama na kutoa utukufu wake kwa ajili ya taifa yake. Bwana Yesu asifiwe. Tutakwenda kusoma kitabu chetu Kumbukumbu la Torati mstari wa 20:1 hadi 3. Msomaji nisomee kitabu cha Kumbukumbu la Torati. Karibu.
Nasoma Kumbukumbu la Torati sura ya 20 mstari wa kwanza hadi wa 3. Neno la Bwana linasema, utokapo kwenda vitani kupigana na adui zako na kuona farasi na magari na watu wengi kuliko wewe, usiogope, kwa kuwa Bwana Mungu wako yu pamoja nawe, aliyekukweza kutoka nchi ya Misri. Na iwe msongeapo mapiganoni, kuhani na akaribie na kusema na watu, awaambie, sikilizeni enyi Israeli, hivi leo mwasongea mapiganoni juu ya adui zenu, mioyo yenu na isizime, msiche wala msiteteme, wala msiingiwe na hofu kwa ajili ya wao. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Ujumbe wetu wa siku ya leo, usiogope kwa vita ya wanadamu. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope kwa ajili ya vita ya wanadamu. Amen, amen. Ninakushukuru Mungu Muumba mbingu na nchi, kwa maana wewe ni mwema, ni mwaminifu. Napiga asante na shukurani kwa kunipatia fursa na kibali hiki kwa kutoa neno lako. Mimi ni spika, mnenaji ni wewe Yesu Kristo peke yako. Nahitaji unijaze mafuta ya Roho Mtakatifu ya kipekee, na maneno haya yatatoka kwako, sio kwangu, bali atakaofikia watu wako wakacheue kama vile mbuzi haramu cheua majani, yakapata nafasi ya kujenga katika roho zao pamoja na akili. Asante Mungu wangu, kwa maana utasimama kuomba ni kwangu, kutimiza ni kwako. Ni kwa jina la Masihi Kristo aliye mwamba na mwokozi wa maisha yetu. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kumbukumbu la Torati mstari wa 20, sura ya 20 mstari wa kwanza hadi 3. Inatuambia Mungu alisema na Musa wakati Mungu aliona Musa moyoni mwake mlianza kuwa hofu na shaka, wakati Musa alikuwa anapambana na maadui zake Farao. Bwana Yesu asifiwe. Lakini Mungu alitaka kupatia Musa ujasiri ya kumwambia ya kwamba usiogope. Bwana Yesu asifiwe. Utokapo kwenda vitani usiogope. Japokuwa maadui zako utaona wako wengi, watakuwa na magari, mafarasi pamoja na watu wengi. Usiogope, usiwe na mashaka moyoni mwako. Mimi Bwana wa majeshi niko upande wako, hakuna lolote ambalo utakalolipata. Bwana Yesu asifiwe. Kipindi kile kilikuwa ni kipindi cha Musa, Mungu alikuwa anasema na Musa. Lakini kipindi cha leo si ya Musa, inakuwa ni kipindi chetu sasa. Si wa Kristo wa leo. Bwana Yesu asifiwe. Wakati unapofikia mahali, unafika kwenye vita vikubwa, unafika mahali unakata tamaa, unakatishwa tamaa, unaona mlima unasimama mbele yako, unasema ya kwamba sitaweza. Bwana Yesu asifiwe. Lakini usiogope, usiogope na vitisho vya maadui. Bwana Yesu asifiwe. Bwana yuko upande wako, toa mashaka ndani mwako, toa hofu ndani mwako, mtizame yeye aliyekuita. Haukuitwa na mwanadamu, ama sio mwanadamu aliyekuomba, bali ni Mungu mwenyewe alikuita katika kazi yake na katika mambo yako yote unakwenda kuratibu hapa chini ya jua. Mungu ni mwezo wa yote, atakusimamia upande wako. Hata adui, hata vitisho vikuje vya aina gani, Mungu ataendelea kusimama na wewe pamoja. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Bwana Yesu asifiwe. Musa alijikuta mahali alijiona sio kitu, alipotazama mahali ngambo za maadui zake, alipoona adui jinsi wanakuja kwa kasi, Walikuwa wengi pia na magari na mafarasi. Lakini Musa alifika mahali akasema, Bwana sitaweza. Lakini Musa hakujua kama Mungu anampa mamlaka gani. Bwana Yesu asifiwe. Wafilisti na wadui zake wa Musa waliendelea kumnadi. Yaani walikuwa zale wanakebei wana wa Israeli. Lakini ilikuwa wana wa Israeli walikuwa wanakebei Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Waliendelea kupambana na Mungu. Amen, amen. Katika vitisho vyote ambavyo Farao alikwenda kutupia Waisraeli, hakutupia Waisraeli bali alitupia ni Mungu. Mungu ndio mpambanaji wako katika maisha ambayo unaoishi. Vita vikali unakwenda kupitia, Mungu anaendelea kutetea. Magumu unakwenda kupitia, Mungu anaendelea kutetea. Katika kazi unayotumika, unaona sitaweza, lakini simama imara, Mungu yuko pamoja na wewe, atakwenda kutetea usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mkristo mwenzangu, nataka nikwambie leo, usimame imara katika kazi ya Mungu, usimame imara katika maisha yako yote ya roho na mwili unakwenda kufanya hapa chini ya jua. Umtegemee Mungu, yupo, atatenda na wewe na atakusimamia na atakupiganishia katika madui zako. Anakuja kwa njia moja, atazambarishwa kwa njia saba, kwa maana yuko upande na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Hepo upande wako, ni nani atakayesimama kwa ajili ya maisha yako? Ni nani atakayesimama kwa ajili ya huduma yako? Uko kwenye huduma unapigwa vita vikali, unaona wewe sio kitu. Usiogope na usihofu, Mungu kwa upande wako ataendelea kusimamia. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Watakwenda kutia vikao kwa ajili ya maisha yako, lakini ujue ambao wanapotia vikao, Mungu anafika katika vikao vile anavizambaratisha kwa njia saba. Bwana Yesu asifiwe. Watakuandalia kwa ajali, watakuandalia mauti, lakini haitapata nafasi endapo Bwana akikuwa upande wako. Ni nani atakayesimama? Bwana Yesu asifiwe. Nahitaji ndugu mwenzangu Mkristo, usikia leo neno hili liendelee kujenga na uendelee kulicheua kila siku. Wakati unapolala, unaposhinda, hata ukiwa kazini ya mikono, umwambie Mungu, uko upande wangu, hakuna adui atakayesimama kwa ajili ya maisha yangu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Msomaji wangu nisomee kitabu cha Zaburi, Zaburi 23 mstari wa 4.
Zaburi ile ya 23 mstari wa 4, neno la Bwana linasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana wewe u pamoja nami, gongo lako na fimbo yako vyanifariji. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Huyu ni Mfalme Daudi aliyosema maneno haya. Nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya, kwa maana huko pamoja nami. Gongo lako na fimbo lako lanifuata mahali popote. Bwana Yesu asifiwe. Hata ukipitishwa kwenye uvuli wa mauti, Bwana yuko pamoja na wewe. Hata wakikunenea maneno ya kwamba hautaishi, lakini mwambie nitaishi, bado nitatangaza matendo makubwa ya Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata wakisema utaweza, useme kwa miujiza na kwa mamlaka ya Yesu Kristo nitasimama pamoja na yeye na ataniwezesha yeye, yeye aiwezaye yote hanipatiaye nguvu. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mkristo mwenzangu, usitishwe na vitisho vya maadui. Usitishwe na vitisho ambapo maadui wanakwenda kunenea maneno ya laana. Uambie maneno hayo yatakurudilia mwenyewe, na shimo wanayokuchimbia watadumbukia wenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa maana Daudi alikuwa anamtegemea Mungu. Alikuwa anamtegemea Mungu katika mambo yake yote ya kiroho alikuwa anatumika. Alikuwa anamtegemea Mungu na alikuwa anamwambia Mungu wajibu wake wote. Na wewe Mkristo mwenzangu uliye mahali hapa, hata wakikupitia katika uvuli wa mauti, ujue ya kwamba Mungu yuko pamoja nawe kama endapo unamtegemea Mungu kwa kina kweli. Bwana Yesu asifiwe. Ukimtegemea Mungu kwa kina kweli, utaona jinsi Mungu atakusimamia, Mungu atakupigania na maadui zako, Mungu atapigana na watesi wako, kwa maana hata wajinadi na aina gani, lakini Mungu atakuwa upande wako. Ni nani atakayesimama? Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Ya muhimu jitie pamoja na Kristo, hacha michanganyiko, hacha kugusa vichafu. Endapo ukijitakasa na Mungu yuko pamoja na wewe, atakwenda kupigania. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mkristo mwenzangu, tizame nyakati tunazo, ni nyakati ngumu. Endapo tukienda kujitia pamoja na Yesu Kristo, tutaendelea kuona uzima wa milele na tutaendelea kuona ulinzi kwa Kristo utakuwa kutosha kwetu. Amen, amen. Endapo unaona mimi sina kitu wala watu hawakujui, lakini Ujue ya kwamba mbingu inakujua na Mungu anakutambua. Ni kitu ambacho utakuwa ishi katika maisha yako ya dunia. Unafieri kwa maana najulikana katika kitabu cha uzima. Usio Mkristo wa kutaka masifa. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mbali ambapo unajua maisha yangu mazima, kazi ninayotumika usiku na mchana inaachia utukufu na Mungu ananijua. Lakini ujue ya kwamba katika wakati za mwisho utavikwa taji la uzima. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Mkristo mwenzangu, nasema ya kwamba ujumbe huu unakuja ni kwa ajili yetu, sio wana wa Israeli. Ni kwa ajili ya kanisa la leo. Kanisa la leo tujue mahali tulipo, tuko wapi na Kristo. Endapo ukikaa pamoja na Kristo, Mungu atakusaidia, Mungu atakuwezesha, Mungu atakuvika nguvu. Hausiogope, kwa maana yuko upande wako. Hata mauti ikikuja kwako, Mungu atasimama upande wako. Ni nani atakayejinadi? Adui ana nafasi katika madhabahu ya Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Sema amen wa Kristo. Msomaji wangu nisomee Isaya. Isaya mstari wa 41. Isaya 41 mstari wa 10.
41 Isaya mstari wa 10.
Mstari wa
Neno la Bwana linasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe, usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako, nitakutia nguvu, naam nitakusaidia, naam nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope kwa maana Bwana Mungu uko upande wako. Hata kutia nguvu, usio na mashaka ndani yako, hata kuvika. Kwa maana yeye akikutia mkono wake wa kuume, ni nani atakayesimama? Bwana Yesu asifiwe. Endapo ukikuwa na Kristo pamoja ndani yako, Kristo akijenga ndani yako, Mungu hata atakupatia ujasiri na hata kuachilia kamwe, hata kulinda na ukoo wako, hata linda uzazi wako, hata bariki mashamba yako, hata bariki mimea yako, hata bariki chochote ambacho unachokiratibu. Mungu atatia uhai. Bwana Yesu asifiwe. Utabarikiwa katika kazi yako, ingiwapo kutoka hapo, Mungu atabariki. Pamoja na hiyo, hata maadui wakija kwa njia saba, atawasambaratisha tu. Wakikuja kwa njia moja, atawasambaratisha kwa njia saba. Atatoa mlango mwingine wa kutokea na atatoa njia nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Usiogope Mkristo mwenzangu, simama imara. Kumbuka ujumbe wetu wa leo ni usiogope vitisho vya maadui. Bwana Yesu asifiwe. Usiogope vitisho vya nani? Vya maadui. Hata adui ajinadi kiasi gani, lakini Mungu atasimama upande wako. Hakuna kuweza. Na lolote ambalo mauti alikuwa anaandaa kwa ajili yako, useme tangu leo na ushindi wa Kristo. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Hata walikuwa na jinadi kiasi gani, hautaweza, hautafika nafasi. Huduma yako tutaiangusha, huduma yako haitafanikisha, hautapanda viwango. Pale ambapo mlima unaposimama, ukivuka ule mlima, Mungu anakutoa mahali na kufikisha mahali nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Ulikuwa shemasi wa kanisa na kutoa kwa mchungaji wa kanisa, endapo ukishinda na jaribu. Bwana Yesu asifiwe Kristo. Jina la Bwana libarikiwe. Ulikuwa mwinjilisti unakuwa reverend wa kanisa. Bwana Yesu asifiwe. Endapo ukizamiri ndani ya Kristo na ukiendelea kustahimili maumivu ya chini ya jua. Kwa maana dunia ni ya shetani, dunia si ya Mungu. Lakini Mungu anatupatia uwezo, anatupatia mamlaka ya kumshinda ibilisi. Bwana Yesu asifiwe. Akisimama na sisi, ni nani atakayeinuka? Na hakuna adui ambaye atakayeinuka katika maisha yetu ya kiroho. Mungu kwa upande wetu anatupigania usiku na mchana. Mkristo mwenzangu, nitaka kuambia sikia leo, usimame pamoja na Kristo na usiogope, utoe shaka ndani mwako. Umwangalie aliyekuumba na aliyekuita katika kazi lake na aliyekualika ndani ya huduma. Sio mwanadamu aliyekualika ama sio mwanadamu aliyekuajiri, bali aliyekuajiri ni Mungu peke yake. Usiogope na vitisho vya wanadamu. Neno hili likae kwenu na kwangu pia, na Bwana bariki neno lake.